100%. Ni hawa wanaume ndio milaya. Au anapata wanaume milaya wawezi tulia, wako kila mahali, wanaimara ndio wao wanawake. Cindy anajua akipenda mtu anapenda tu, anapenda kuna roho yake yote. Na ndio maana ulikuwa unaona ana behave vingi venye ana behave vingi, anachapa wanaume wake.
Janabi akuwa hivyo.
And do you believe that juu maybe anaona ni kama ni yeye ndiye ako nao wanaume kwake, kuna kama dharau ingine inakuwa ndani ndo inakuja inaleta hii vita juu huwezi tu chapa mtu tu hivyo hivyo.
Please, Janabi akuwa hivyo.
So Cindy pia anafaa kuongeleshwa, aangaliwe shida yake ni nini, kama anaweza change.
Cindy is always right, wewe Jillian. Cindy is right.
Shida ni Cindy.
Kwa nini mwanaume wewe kama mwanaume unataka kwa relationship unaenda kwa mwanamke kufanya nini?
Shida ni Cindy.
Sasa si ni kama anapenda hivyo, si unaona kuna kavideo ingine alienda kwa nani, alienda kwa Janabi akasema hawezi lala huko mara mbili.
Shida ni Cindy.
Cindy, exactly.
Shida ni Cindy.
Na nini na ni Janabi ndio fala. Kwa nini pia wewe kama ulikuwa kwa mapenzi, kwa nini ulikuwa unaenda kwake? Si ulikuwa tulikuwa tumekujengea kwako. Si ungekuwa unaenda unakaa kwako pale Utawala, unamuita mechi alafu anarudi kwake. Lakini wapi? Lakini wapi? Wewe mwenyewe ndio ulinini, wewe mwenyewe ndio ulichagua kunini kurudi kwake.
By the way, huyu jamaa pia angefaa apange.
Yes. Cindy is always right.
Lakini this time sasa akirudi tena asirudi huku tena, si ndio?
Janabi,
Akienda huko.
No, si atarudi. No, kurudi Janabi atarudi. Kurudi Janabi atarudi.
lakini
Ama huyu ni mama wako.
watarudiana.
But I admit
Ama Janabi huyu ni mama wako amekutetea.
Ai, hapana, mama
Lakini kwe
Hebu acha nimwangalie.
wake aje tena God.
Acha nimwangalie, tutamchamba na Cindy. Acha ni screenshot.
Eh.
Nitapelekea Cindy mshene.
Mimi msinichambe tafadhali. Mi ni mtu wa Mungu.
Jillian, guys, mnikumbushe jina Jillian, nitapelekea Cindy mshene fulani. Ongoje usiku ifike, utajua ujui.
Alafu mnichambe juu ya
Utajua ujui.
Hajasema kitu mbaya, hajasema kitu mbaya.
Acha usiku ifike.
Sijasema kitu mbaya, so meaning hata wewe pia unafaa kuchambwa, si ndio?
So umesema Cindy ni mbaya. Umesema Cindy ni mbaya, si ndio baba? Mama umesema Cindy ni mbaya.
hajasema kitu mbaya.
Sawa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na nikuulize, unakumbuka ile siku ya kwanza tukikuchangia ile mara ya kwanza? Si alikuwa anasema akutaki. Ile time alikuwa na King Master. Kwa hivyo mlikuwa mnaongea nyuma ya tent. Ukiwa ushago. Unakumbuka ile mara ya kwanza nilikutumianga do, ile mara ya kwanza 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 kabisa.
Oh, ile time nilikuwa sijui ni 10,000 ama ni 5.
Yenye ulikuwa unaitisha rent.
Oh, na
Yeah. Unakumbuka ile time nilikutumianga, ulikuwa unasema una rent kabla ukuje Nairobi na sasa mlikuwa mnaongea na yeye bado ama akiwa kwa relationship
yeah. Hiyo time walikuwa na King kweli.
na King Maya, walikuwa na King Master.
Ah, hiyo time ulitumia dosi tulikuwa tunaongea na yeye. Ndio tulikuwa tunaanza.
Kwa hivyo ilikuwa mboka, mlikuwa mmepanga hiyo mboka mkuje mtuibie.
Mboka gani?
By the way,
Hiyo ya kusema ati uko na rent nyumbani. Ulikuwa unasema uko na rent ushago.
Unaona hiyo siku ya contribution kunisaidia, after kunisaidia hiyo siku hata alidrop.
Yeah. Yeah.
Yeah, ndo tukaanza.
Alafu sasa hapo ndo mlianza kuongea.
Kama tungekuwa tuna date ange ni drop. Jo, nilikuwa watu walikuwa wananichangia akani drop na
Anakumbuka hiyo siku akakudrop. Like nakuuliza hiyo siku mlikuwa mmeanza kuongea na yeye?
Ah, bado.
Yeah, sasa mkaanza kuongea na yeye lini?
Some days later after hiyo ni,
Yeah, ndo akaanza kuambia na kukrashia. Yeye ndo alikukatia.
lakini to be sincere ni mimi ndo
Wao ulimkatia ndo utoke ushago. Juu uliona Cindy ni nini? Anapenda Cobra. Ukasema acha nikatie Cindy utoke ushago ukuje umtesee Nairobi, si ndio? Haki ya Mungu, Mungu atakulipisha, ni sawa tu. Mmaki mmetesa Cindy na mapenzi ya kutosha honestly. Walai tena Janabi. For real, for real. So in short uliona Cindy anapenda Cobra, ukasema huyu nitamuonyesha Cobra akuje kwangu, niende kwake, nitoke Nairobi, utoke Nairobi, nini, ukifika Nairobi uanze kumsumbua, uanze kumpiga.
but
Haupendi Cindy? Hakuna mwanaume anapenda mwanamke anapiga mwanamke.
hakuna anapenda Cindy. Unajua mwanamke akipenda leo
Haukuwa unapenda Cindy?
Ni venye tu huwezi elewa. Unajua kuna vitu zingine hata hufai kuongelea, huwezi elewa.
But
No, naelewa. Kwani sijaiko kwa mapenzi? No, you don't love Cindy. Hujaipenda Cindy hata nini. Ulikuwa unatumia Cindy.
Mwiti, Mwiti,
Ulitumia Cindy honestly kukaa Nairobi.
Mwiti, niko na swali.
Prince Mwiti.
Mwiti, nikuulize kitu.
Huwa nampenda.
Ya, niulize.
Nakuulizaje, inaweza kuwa ni kwa nini shida inaweza kuwa tu kwa mtu mmoja, si watu wengine?
Ya.
Already tushaona watu wawili watatu that Cindy have been dating na ni yao tu ndo upigwa kila saa wakifukuzwa.
Ya.
Problem sasa inaweza kuwa ni Cindy ama ni hawa wanaume.
Aya, acha nikujibu. Wacha nikujibu, wacha nikujibu, acha nikujibu kwa nini. Cindy akipenda mtu, anapenda mtu 100%. Ni hawa wanaume ndio milaya. Au anapata wanaume milaya hawezi tulia, wako kila mahali, wanaimara ndio wao wanawake. Cindy anajua akipenda mtu anapenda tu, anapenda kuna roho yake yote. Na ndio maana ulikuwa unaona ana behave vingi venye ana behave vingi, anachapa wanaume wake.
Janabi akuwa hivyo.
And do you believe that juu maybe anaona ni kama ni yeye ndiye ako nao wanaume kwake, kuna kama dharau ingine inakuwa ndani ndo inakuja inaleta hii vita juu huwezi tu chapa mtu tu hivyo hivyo.
Prince, Janabi akuwa hivyo.
So Cindy pia anafaa kuongeleshwa, aangaliwe shida yake ni nini, kama anaweza change.
Cindy is always right, wewe Jillian. Cindy is right.
Shida shida ni Cindy.
Kwa nini 100%? Ni hawa wanaume ndio milaya. Au anapata wanaume milaya hawezi tulia, wako kila mahali, wanaimara ndio wao wanawake. Cindy anajua akipenda mtu anapenda tu, anapenda kuna roho yake yote. Na ndio maana ulikuwa unaona ana behave vingi venye ana behave vingi, anachapa wanaume wake.
Janabi akuwa hivyo.
And do you believe that juu maybe anaona ni kama ni yeye ndiye ako nao wanaume kwake, kuna kama dharau ingine inakuwa ndani ndo inakuja inaleta hii vita juu huwezi tu chapa mtu tu hivyo hivyo.
Prince, Janabi akuwa hivyo.
So Cindy pia anafaa kuongeleshwa, aangaliwe shida yake ni nini, kama anaweza change.
Cindy is always right, wewe Jillian. Cindy is right.
Shida shida ni Cindy.
Kwa nini mwanaume wewe kama mwanaume unataka kwa relationship unaenda kwa mwanamke kufanya nini?
Shida ni Cindy.
Sasa si ni kama anapenda hivyo, si unaona kuna kavideo ingine alienda kwa nani, alienda kwa Janabi akasema hawezi lala huko mara mbili.
Shida ni Cindy. Shida ni Cindy.
Exactly. Na nini na ni Janabi ndio fala. Kwa nini pia wewe kama ulikuwa kwa mapenzi, kwa nini ulikuwa unaenda kwake? Si ulikuwa tulikuwa tumekujengea kwako. Si ungekuwa unaenda unakaa kwako pale Utawala, unamuita mechi alafu anarudi kwake. Lakini wapi? Lakini wapi? Wewe mwenyewe ndio ulinini, wewe mwenyewe ndio ulichagua kurudi kwake.
By the way, huyu jamaa pia angefaa pange.
Yes. Cindy is always right.
Lakini this time sasa akirudi tena asirudi huku tena, si ndio?
Janabi,
Akienda huko
No, si atarudi. No, kurudi Janabi atarudi. Kurudi Janabi atarudi. Ama huyu ni mama wako.
watarudiana.
but I admit
Ama Janabi huyu ni mama wako amekutetea.
Ai, hapana, mama
Lakini
Hebu acha nimwangalie.
wake aje tena God.
Acha nimwangalie, tutamchamba na Cindy. Acha ni screenshot.
Eh.
Nitapelekea Cindy mshene.
Mi msinichambe tafadhali. Mi ni mtu wa Mungu.
Jillian, guys, mnikumbushe jina Jillian, nitapelekea Cindy mshene fulani. Ongoje usiku ifike, utajua ujui.
Alafu mnichambe juu ya
Utajua ujui.
Hajasema kitu mbaya, hajasema kitu mbaya.
Acha usiku ifike.
Sijasema kitu mbaya, so meaning hata wewe pia unafaa kuchambwa, si ndio?
So umesema Cindy ni mbaya. Umesema Cindy ni mbaya, si ndio baba?
Like
Mama umesema Cindy ni mbaya.
hajasema kitu mbaya. Prince Mwiti,
Sawa.
hajasema hivyo.
Prince Mwiti.
Like anajaribu kusema unafaa kuangalia both sides. Na hivyo.
Yeah.
Una balance.
Amesema Cindy aongeleshwe.
Guys, guys, wakinichamba mkuje mnini mniko wakinichamba mnishare live.
It's okay. It's okay. Yeah. Acha usiku ifike.
Janabi, unafaa
Na Coastal unafanya nini kwa hii live?
Mnish,
Si tulikwambia usikanyage kwa hii live Coastal.
Janabi, Janabi,
Coastal nini, kwa nini umeharibu ndoa wenyewe?
pia panga wanawake
We sijaribu ndoa.
Coastal nini?
We Janabi ni beshte yangu we mwi.
Beshte wako wa wapi?
Koma.
Beshte wako na bibi yake hataki kukuona.
Si ananipandisha, what is the problem?
No, there is a big problem. Why are you breaking people's marriages?
Tishavunjika.
You know, ijavunjika bado wanapendana, watarudiana na wewe utabaki katikati sweetie.
drink.
Tuone.
Janabi, why do you drink alcohol?
Unasikia?
Janabi, why do you drink alcohol? Janabi, why do you drink alcohol too much?
Yeah, mbona anakunywa pombe apige wanawake?
Sorry,
Why?
Why do you drink alcohol?
No alcohol.
Yes.
Don't take alcohol again, okay?
uko na evidence.
Si nani ndiye alikuwa anasema?
Unajua nani?
Si nani ndiye alikuwa anasema?
lakini si pombe ni ya sherehe, so hiyo ni swali gani
Cindy si ndiye alikuwa anasema ni
Unajua, wacha nikwambie,
mnauliza Janabi?
Na kama pombe akikunywa pombe anachapana, anakuwa violent, ya nini
Pombe si ni ya sherehe.
wacha haujui hii kitu, labda I wish nani angekuwa hapa angewaonyesha.
anakunywa? Nani huyo? I wish nani?
Unaona wewe rafiki yako ndo akishalewa kidogo anakuwa anaweza ruka kwako anytime.
Violent.
Yaani
No, but Cindy alewangi sana. Wewe ndio ulikuwa unaenda, kwa nini ulikuwa unaenda unakaa nje usiku mpaka 6?
Miti kama ile siku, for example miti, hata kama tuseme ni pombe, yes, but kama ile siku nilikuja nikafungua ring light yangu nikaanza mboka kidogo kidogo, amechukua simu kwa ring light, ndio vita ilianzia hapo.
Yeah. Yeah. Si alikuambia vizuri, hataki kuona huyu mwanamke kwa live stream nyuma ya tent. Hataki kuona Coastal wapi? Kwa live.
Nilikuwa si na huyu, nilikuwa na nani, nilikuwa na anaitwa nani, Candy Stallion.
Ya Kandi. Oh, ni Kandi ndo alikunini alikutumia
Huyu mwenye
alikutumia $20.
but sasa alirudi akatuma more kwa 20.
Oh,
Oh, okay. Okay, sasa hiyo ilileta shida kwa sababu umetumiwa pesa.
She was
Sasa kwa sababu umetumiwa pesa ndio ilikuwanga shida ama ni nini ilikuwanga shida?
no, but shida si hata hiyo.
Shida ilikuwa nini? Mapenzi ilikuwa imeisha, lakini you are out of love na Cindy. Uko unapenda Cindy anymore, si ndio?
But wacha Mwiti nikwambie, kama unataka kujua nilikuwa nampenda,
Yeah.
oh no.
Yeah.
singekubali hata kurudi, singekubali sasa kama siku kumpenda singekubali kurudi
Yeah.
ama singekubali kuchukua vitu nipeleke tukae, unaona?
Yeah.
I decided to go back, nikachukua vitu nikapeleka home, nikakaa na yeye. So inakwambia tu niko sawa.
But mimi naona ulikuwa unakaa na yeye kwa sababu nikuulize, kama ulikuwa unampenda, kwa nini ulikuwa unalala nje mpaka 6?
Hey, sijawahi lala nje, sijawahi.
Si alikuwa anasema ulikuwa unalala nje mpaka 6, unakuja 6 kama umelewa.
Na unarudi ukilewa, na unarudi kama umelewa sana.
Hapo sasa ananiekelea.
Ya, na kwa nini Pastor Fake? Mama ni huyu pastor alibomoa hii relationship. Sasa ukiombewa na Pastor Fake, unajua hujui pastor ni fake, ni con man? Haujui huyu pastor ni con man? Kwa nini umeleta Pastor Fake aombe hii relationship?
Janabi mimi
Ita survive kweli?
Shida ni pastor hana nini, hana kanisa, ni online tu.
by the way, itasurvive.
Yeah, lakini acha nikuambie, ukirudiana na Cindy tena, ujaribu kumcharaza, ujaribu kumcharaza, kumpiga tena, akia Mungu tutakuvunja miguu.
Acha pombe. Pombe
Akia Mungu uko na bahati sana hiyo siku wewe.
But hii mambo na kupiga
Uko na bahati sana.
itakulao.
Nilikuwa nataka kukuletea goons hapo Utawala
niekelea.
Itakulao.
wakufire. Ati ulikuwa unataka kuchapa Cindy ile siku tunamrusha rusha na ametoka CS, ungejaribu Janabi.
Siku gani guys, nilikuwa live ile siku mliona tu, nilikuwa live, uliona ni yeye alikuwa ananiattack. Watu waliona.
Hawakukuata, alikuja akakuonyesha sura ukiwa umekaa kwa nini, kwa stairs, ukaanza kumrusha rusha na ametoka surgery. Na ni
Sikumrusha, uliza watu wa comment section, wacha kuniwekelea bro.
Eh,
ulimrusha ile siku nilikuwa napiga nduru, si nilikuwa?
Nilikuwa live, that's why ningekosa kukua live watu wangesema eti angedanganya nilimpiga, but hiyo siku I swear to God
Na si nilikuwa kwa hiyo live, nilikuwa kwa hiyo live ukimrusha.
nilimpiga.
ulimrusha, ulimrusha, ulimrusha.
Ulikuwa unamrusha rusha, haki ya Mungu nakwambia tu ungekupiga.
Huku ulikuwa umelewa.
Nakwambia ungerudi Kisumu bila masikio. Po, haki ya Mungu. Mimi ningekurukia hiyo masikio niume.
Mrusha by the way.
Ningekuuma. Haki ya Mungu, jaribu uguze Cindy tena. Hata mkirudiana, jaribu uguze Cindy tena. Ndio utajua mambo ni mambo. Candy Stallion hata rusha hata universe Candy Stallion. Acha na money gun. Rusha mpaka lini? Ndoa ya wenyewe nyinyi wanawake mkae kando, nyinyi wanawake nyinyi. Nyinyi ndio mnaharibu ndoa za Cindy. Cindy akipata akitafuta mwanaume unakimbia kurusha money gun. Au Cindy kama Cindy angekuonyesha ungekuwa unajua Janabi ni nani? Ungekuwa unajua Janabi ni nani wewe Candy Stallion?
Ndio.
Hii tabia ya kurushia kwa wanaume wa wenyewe, mnapanda kwa live ya wanaume wa wenyewe. Kila mtu ameshaolewa. Mtu ameshaoa ama akipata bwana. Mimi nikipata bibi, unapata wanaume wameshaingia, wameshamzunguka. Janabi angekuwa single, niko sure hakuna mtu anamtaka sahi, ako single. Lakini ghafla bin vu, wacha ingie kwa relationship na Cindy, uone wanawake wasita wakikaa kwa hiyo live yake.
Hata mwenye azimsaidia sasa
Hao wanawake ndo wanaharibu ndoa za Cindy. Tuambiane ukweli, hata King Master ni hivyo ndio ilifanyika. Ilifanyika. Mukome, kila mtu atafute bwana yake. Hii TikTok kuna wanaume wengi. Si mchukue Pastor Dennis aache kukon watu. Mtu achukue Pastor Dennis aache kukon watu huko juu.
Wakome, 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 wakome.
Si huyo conman ako hapo juu Pastor Dennis, mtu amchukue. Kandi si uchukue Pastor Dennis, kwa nini unachukua bwana wenyewe?
Conman koma, conman koma.
Wewe mtebu ni kome koma. Janabi he's just my friend.
He's a Luo like me, that's why we are friends.
Koma.
We are married, happily married kwanza.
No, no, but seriously, why kwa nini unapanda ukiflirt na Didi? Ukiflirt na bwana ya wenyewe?
Nimetuma money gun, si love heart. There's a difference.
Yeah, tuma hata lion. Kwa nini utumi lion? Kwa nini utumi lion? No, he's not your friend. You are the reason why hii relationship ilivunjika in the first place.
He's a friend. No, I was not there.
Candy, Candy,
I was not there in the first place.
Yes, anasema hivyo Janabi anasema ni wewe ndio ulituma $20.
Candy, Candy, don't do that again.
Hapana, that's nani si Cindy alisema si mimi.
Candy, don't do that again.
I was not the problem. Uliza Cindy, I was not the problem.
Okay.
And you are the
Haya ni
Yeah, cause
problem. You are the problem.
sawa.
I was sending the money, but I was sending the money to both of them, not only to Janabi that time.
Kandi
Yeah.
Yeah. So I was not the problem. Tafadhali.
Lakini nikuulize, na nyinyi mnaongojanga tu mtu apate mzee, alafu mnazunguka mtafuta aki nyinyi shwali.
You are the problem.
No, me, I'm happily married, tafadhali. Me, I'm not, I don't, also, I'm not, I don't even live in Kenya, by the way. I'm not there.
Okay, it's okay, it's okay. It's okay, fellow Coastal, kwa nini unangoja bwana nini mtu mwanamke mwenzako anaoa?
Yeah, mi niko mbali.
Rocky, hi.
Anaoa, alafu mna nini? Alafu ndo unakimbia kunini?
Rocky, hi.
Hi Rocky. Alafu unakimbia, alafu ndo unakimbia kunini? Alafu unakimbia kupanda kwa live yake 24/7.
Sasa Mwiti, nimekwambia si ni mabeshte.
Mabeshte wa aina gani uko hapa 24/7?
Shida iko wapi? Amenipandisha.
Si uko kwa hii live stream 24/7, utoki kwa hii live stream?
Where is the problem?
Mnafanya Cindy kuwe jealous.
Rocky, hi.
Eh. Uko hapa 24/7 kwa live stream yake mkiimba love songs, mkiimba
Rocky ni yake kitu ya Rocky my friend.
Uniwache.
love songs. Mabeshte wa aina gani hao?
Rocky my friend, do for me something.
Kaa nikuulize VT, do you guys want like Janabi alikuwa na manini male friends only?
No,
Akuwe saa shoga.
skiza, skiza, acha nikuambie Candy Style.
Yeah.
No, skiza.
Yeah.
Okay. Kukuwa na male friends ama kukuwa na friends, that is one thing. But this Coastal Palm, she's always here. Anaambia kila wakati nikwambia Janabi, oh, cheza ile ngoma ya bongo, cheza ile ngoma ya bongo ya mapenzi. Unaelewa? Candy Stallion.
Ah, okay. But they are friends.
Yeah, anamwambia
I think they are friends because I think even her, she's married.
okay, if she's married, what is she doing kwa live? Usifungue platform yako tukuje tukupande juu Coastal Palm. Kwa nini unakuja kwa live ya Janabi? Ama hakuna live ingine unaendanga? Kwa nini usiende kwa live ya Chicha? Si Chicha pia kwa
Kila mtu na rafiki yake.
Si Chicha pia kwa huko ndio ukienda kwa live yake. Uende kwa live yake pia.
No, mi siendangi kwingine, huwa nakuja hapa hapa.
Why this one? Why here? Why here?
Because I like it here.
Okay. Haya ni sawa basi. Haya ni sawa, tusikupate Coastal Palm. Usiporako tu tusikupate. Tusikupate mimi na Cindy tutakukalia ukose kuridhika.
By the way, msichana ni innocent. Nani, wacha nikwambie, wacha nikuulize Mwiti.
Yeah.
Mwiti. Kama una date mtu na uko kwa marriage, uko kwa ndoa, unaweza kubali akuwe anapanda guest yako?
Yeah.
Lazima utakuwa ukimficha.
Okay.
Si ndio?
Nikuulize Janabi, nikuulize swali. Nikuulize swali.
Yeah.
Acha nikuulize, kama Cindy amekuambia hataki kuona Coastal Palm hapa, hataki kumuona, why? Kwa nini una betray mtu mwenye umelala na yeye, mtu mwenye uko na yeye? Kwa nini uko unataka kumsikiza? Why were you insisting on keeping her here again and again and again?
Nimewahi mwambia she's my friend.
Yeah.
Si nimewahi kumwambia
But she doesn't want her here. So ungemwacha tu nini, unamwambia Coastal Palm, Cindy, my wife doesn't want to see you. As a man, hivyo ndo maana unafanyanga. Unafanya hivi, unamwambia Coastal Palm, bibi yangu hataki kukuona hapa, please stay away from my life. That is how men do. So you are married. Na bibi yako hataki kuona pa Coastal Palm hapa. That is the only nini wewe ungefanya hii mambo iishe. Angungekuwa na history yote, imagine.
hiyo si hiyo haijaleta shida. Hiyo haijaleta shida.
Yeah.
Ah, hiyo haijaleta shida. The reason for separation si hiyo.
Yes. Okay, what was the reason for separation then?
Kila kitu unaweza tangaza social media. Kuna vitu zingine una
Okay, what happened? Tueleze, acha nikwambie kwa sababu utakuwa, acha nikwambie you will forever be judged. Okay, nini ilifanya nyinyi wawili mkaseparate? Cindy B, hebu zima nini, uko kwa matatu, uko kwa nduthi. Yeah. Okay. Okay, Janabi, because you will forever be judged as the bad person. So what was the reason why uli decide kwa nini, what was the reason for it?
Ndio kuna vitu zingine siwezi sema, lakini hizo minor, unaona minor kama ya like uko kwa ndoa na each and every time una simp kwa ex wako na uko kwa ndoa.
Yeah. Skiza, wait, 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 wait a minute. Nilikuwa kwa, by the way, usijifanye ni kama sikukuwa kwa hiyo live ya King Master, Cindy akipanda. So uliniona nilikuwa hapo juu.
Nani?
Mimi ndio unaona nilikuwa hapo juu, si nilikuwa hapo juu, Cindy alikuwa na simp.
Blogger walikutoa.
Actually Cindy, acha nikwambie, Cindy alikuwa anaambia King Master kila wakati, sasa niko kwa ndoa, sitaki story na wewe. Na hiyo story, hii story ya 500 bob, ati alitumia Cindy 500 bob ya mtoto, ilikuwa ni mtoto alikuja kulilia Cindy. Cindy akiwa live akaambia Cindy, "Mom, nataka kwenda swimo." So nani venye King Master alisikia kama akaanza kusalimia nani, akaanza kusalimia mtoto. Venye mtoto sasa mtoto ndo akaambia King Master, nini nitumie 500 bob niende swimo. Ndo King Master akaambia Cindy. Si Cindy aliomba hata King Master. Ni yeah.
Alafu wachana na hiyo, kuna hii ya King alikuwa anamwambia Janabi amekuweka kwa chupa. So akaambia Cindy aende ya confirm. So next day I think kulikuwa kwa hiyo nini. Akimuuliza eti uli confirm? Cindy akamuuliza ulijuaje?
Yeah.
We niambie tu uli confirm na ulijuaje?
Yeah, alimwambia ulijuaje, akacheka. Imagine hakureply kitu mbaya. So King Master ndo ako na shida, Cindy hakuanga na shida kwa hiyo conversation, imagine. King Master ndo alikuanga na shida, alikuwa na try kuleta hiyo situation ikae vibaya.
Unajua
Alikuanga na ubaya. Imagine Cindy alikuwa alimwambia like five times, mimi niko kwa ndoa saa hii. Namtakaje? Hata nilikuwa namuuliza Cindy, kwa nataka King Master back. Cindy anasema no, mimi niko kwa ndoa saa hii Mwiti, sitaki King Master, sitaki King Master tena. Imagine Cindy alikuwa anakupenda. Hata mpaka sasa anakupenda.
So I don't think even in a
Hadi sasa mpaka sasa anakupenda.
Na mtu akikwambia nani Mwiti, mtu akikwambia bwana wako amekuweka kwa chupa, si you just answer directly eti hapana, achana mambo, achana na ndoa yangu, hizo excuse hapana.
Alimwambia hivyo, imagine alimwambia hivyo, alimwambia we wacha, alimwambia we wacha sasa mimi sitaki story mingi.
Aenda, niko na hiyo recording, niko na hiyo recording, niko na hiyo recording kwa hii.
Aya, Cindy alimjibu aje? Cindy alimjibu aje?
Alimuuliza uli confirm? Cindy akamwambia eti we unajuaje? We ulijuaje? Alafu aka insist Cindy nani King aka insist, we niambie tu. But ulijuaje?
Yeah. Ah, lakini ni mambo ya mngesolve chini ya maji.
Yeah.
Ni nini wewe? Ah.
Candy Stallone unakimbizwa?
Yeah, lakini Janabi, Janabi.
Ah, si mimi, the noise was not coming from me. Ah, nikimbiza.
Haya ni mambo manini. Mimi nacha nikwambie kama ilikuanga that is the case, mngeongea nyuma ya tent, unamwambia mimi sipendi kuongea na King Master, na yeye akwambie mimi sipendi kuongea na Coastal Palm. Sasa hizi mambo za vita, imagine mnapendana bado, you love each other. Yeah, please, kama mnapendana nini, just nini, imagine wewe ndio ulikuwa unaweza Cindy, hata Cindy akuanga na hizi madrama by the way. Ni huyu Coastal Palm alileta hizi drama zote.
Mwende counseling Janabi.
Sio huyo. Sio huyo.
Ama
Ni huyu, si ni huyo. Acha nikwambie, kwa ndoa lazima kwa nini kwa ndoa zote lazima watu wana fightingi, lakini mrudie tu Oshe, rudi kwa Cindy, mnapendana, imagine.
So, na Linda
Mwite vipi? Janabi.
Poa sana Berry.
Mambo.
Linda ako na nini na wewe? Linda anasema
Guys, wacheni waambie the good thing Janabi, pole niko njiani, so the good thing is that at least Cindy anaweza kuja pande nyumbani juu hapa ni boma yake, unaweza enda upande kwake. That's the best thing tushaona. So nyinyi watu is just a matter of time. Na kwenye mitaa asema ni ukweli, kama kuna watu wanaleta tatizo, cut them off. Kama ni Coastal Palm akikuja tulia hapa inaleta shida. Oyo bana, choose your wife over other pale kwa Cindy. Cindy pia choose to her husband over any other person. The rest tuondokee. Hii ni mambo yenyu wawili, nyinyi mnapendana, mtarudiana. Tuko na nyinyi kiroho. And I know you'll be together soon. Tushamaliza story. Guys, mnaweza endelea.
Yes. Yes, Berry Black. Yes. Yeah. This time usijaribu tena kupeleka vitu ushago.
Kama ukiwa kuwa stable kwako kwanza, kuwa na stability kwako.
Alafu ukirudia Cindy, hiyo hawa yako weke ikwe Airbnb.
Usipeleke tena vitu tena ushago.
So just in case kitu ikiharibika unarudi tu huko.
Yeah.
Unachuja huyo mtu mwenye amerentisha alafu go back.
Because ulikuwanga stable na baadhi hata sijui una huyu Cindy baadhi ulituona naye wapi? Janabi Cindy ulituona na Cindy ulikuwa umeachana na yeye mara ya kwanza Cindy. Na ni jana Janabi mpaka ukapelekwa yani mpaka ukapelekwa na mama nini? Ulipelekwa mpaka Mombasa, ukakaa huko wiki moja. Mimi nilishangaa ulirudi tena na Cindy. Huyo Cindy nakwambia Cindy hawezi kaa na mwanaume kwa nyumba moja. Huyo Cindy nakwambia nimemjua na namjua. Hawezi kaa na mwanaume mmoja kwa nyumba moja. Ule hata anaweza kuua huko ndani.
Sasa Mwiti uko side gani? Uko side uko utaka warudiane tena
Sasa Mwiti, unatetea Sina bado
No,
unachomea Cindy. What's wrong with you? Tangaza msimamo.
Mwiti noma.
Sikiza.
Mwiti uko pande gani?
Yeah,
Mwiti wewe kwa chizi.
No, zinazokuja na advice Janabi. Janabi, ule hawezi kaa na wewe kwa nyumba moja. Kama ni kudate, wewe kaa kwako akae kwake. Kama ni kukulana, wewe unakuja unamuita kwako ama unaenda kwake siku mbili, kila mtu anaenda zake. Janabi, usirudi, usikae na yeye tena, usimove in na yeye kwa nyumba moja. Umeona zile tabia yako nazo, zile tabia mimi si nini zile tabia yako nazo. Hawezi kupea heshima ukiwa kwake. Unless kama ni hapa kwako unaweza mfukuza. Si unaona, mimi nasema tu naweza sema kama mkirudiana, weka kwako yeye akae kwake. Kwa sababu ule mwanamke ana heshima kabisa kabisa ukiwa kwake. Ya advisors tuendelee nalo. Ya pastor.
Ya Mwiti ya. Mwiti na pastor. Pastor Mwiti amekupea mic.
Unamwambia
Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Mimi kama kuna kitu ninajua, hata wakati mumeingia kwa ndoa mnastahili kuombeana, kwa sababu msipoombeana shetani atakuja atawajaribu na ndoa itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ile kitu ningependa kushauri huyu ndugu yangu Janabi, amekuwa rafiki yangu, na naomba kama si kitu ingine ilikuwa endelee, kwa sababu mimi kile kitu ambacho najua, wakati ambapo mlipendana, mlipendana kiukweli, na sometimes mkiwa yes, yes.
Lakini guys, maombi, mchungaji, mchungaji, pole nimedisrupt kidogo, lakini maombi na mapenzi hazipelekani jameni. Peana advice, lakini maombi na mapenzi hayajawahi pelekana jameni, tuambianeni ukweli. Haya, nishamaliza.
Sasa Beri ni kukata hapo. Ukisoma Wakorinto inasema ya kwamba na wale ambao mumeoana ombeaneni.
Janabi, acha nishuke. Cindy ananipigia simu analia, anasema nishuke kwa ile live ati mimi ni nyoks. Acha nishuke, acha nishuke Janabi. Sasa Cindy ananiita nyoks ati na nimekuja kwa live yako kukunini kuleta stories za ujinga. Mimi nimeenda Janabi, sitaki mambo please. Nimeenda pole pole nini.
Ulikuwa unamdefend.
Sasa analia, analia.
Ulikuwa unamdefend.
Sasa ananiambia ati mimi nimekuja ati nakuja nini kati nini nimeshuka. Pole pastor, endelea, mimi nimeenda. Sitaki mambo.
Pastor ongea.
Kile kitu ambacho kuna mtu amesema ya kwamba hata kwa ndoa kunahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kitu kinafanya ndoa mingi zinafunjika ni maneno za watu, mastori za watu. Huyu analeta hii, huyu mtu anakuja akiwa kwa Janabi yako vizuri, akienda huku
Huyo Janabi, tuonaneni, tuko pamoja kiroho, tuonaneni, tuko pamoja kiroho. Guys, wacheni nikimbie mahali, tuko pamoja kiroho. Mchungaji, barikiwa sana, mbarikiwe kuwe na wakati mwema. See you guys.
Haya, umesema Mwiti hapendi maombi
yeah, okay. Sasa na wakati ambapo kumetokea kosa, mambo ni kuongea na kuelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Mnakuja pamoja unamwambia
Guys, make sure mna follow Nyadadi kindly. Tunataka
Tafadhali watu 2.2.8, tafadhali naomba msikize hii advice. Na mimi nimekuja hapa kwa minajili ya kuombea ndugu yangu Janabi kwa sababu naona amebarikiwa. Siku ingine I was here, nilikuwa hapa tukaomba, na mimi wakati naona unabarikiwa nasikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sipendangi kuona mtu akiteseka. Kwa hivyo Janabi, ile kitu naweza nikasema ni amani. Nipe masaa ya kuhubiri ni nakusikia vizuri.
Oh, network.
Yeah.
Guys, hebu mfollow Nyadadi. Kila mtu make sure na follow Nyadadi. Manko ni aje? Yes. Pastor hajaomba sadaka. Naona kila mtu anasema, kila mtu ana comment. Guys, make sure anafuata wenye wako kwa box mbio mbio niwapandishe sasa. Tupate followers.
Tafadhali tafadhali, sijaomba sadaka tafadhali, na nikipewa muda wa kuhubiri ndo naweza hubiri, nikipewa muda wa kuwasalimia nimewasalimia.
Make sure tap watu wa
May God bless you.
Eti huyu pastor anatumia wasichana mboro. Eh, ya. Hizo ni nini wewe msichana anataka kublock? Guys, fuata Manyadadi, fuata Nyadadi mbio mbio.
Inga osiepa bwana ndaka witi.
Bilima kata.
Dwa wa kile time abia limi. To kora do abiro limi kanye?
Dongo madake ni takia api ni mana location. An adhi an kamoro kae takiae.
Aya, di na location.
Oh, guys, tunachungulia kama nani. Guys, hapa hakuna mwenye anajua. Hapa kwenye niko hakuna mwenye anajua. Bana, we'll find out. You know na then find out.
Fine, en fine, en fine, onego abi.
Sa acha weekend mani onge game. Man kuti adhi e game kenda ok aneni.
Tinde dhi?
Ni kaka duong' no nyako riembi.
Hey, ituoni ka giduong'no nyako riembi ng'ato wacho kamano.
Hey. Oh, na nilijua tu huu ni Suda. Kuna 3 followers na address mtu hapo. Wewe Otieno, toka hapa. Nikupandishe, unaitwa nani? Maya, hi. Guys, hebu mtumie hata hizo mahandouts. Life goal yangu ni handouts 9. Handout 9. Maya, nitumie handout moja. Sasa nyinyi mmekimbiza pasta. Guys, make sure una me the host pia. Una me the host. Unatumia host at me. Unatumia host at me guys, eh? You at me the host. Ah, thank you brother. Guys, kila mtu kama angekuwa anatumia handout kama coastal kama nani kama community husband ingekuwa sawa. Hebu mnitumie hizo handout sita, handout sita tu. Ah, sasa ni saa ni nane. Ili anitumie handout moja. Ratina. Sasa unani Guys, hebu fuata wenye wako kwa box kindly. Ratina mimi sikuoni, sikuoni kwa guest na siwezi kukupandisha kama account yako ni private. Labda mtume request.
Janabi, hai.
Hai tu uliniambia utaniwekea kitu. But then
Eh, lakini ulisahau, unaona ni kama ulisahau. Nilingoja sioni. Ulisahau, si ndio?
Nilisahau. Si, nikuje saa ngapi? Ama
Leo ama kesho? Si ukuje tu kesho. Ama
Kuje kesho. Lilian, thank you.
Utasahau.
Ah, nikuje kesho, si ndio?
Anytime from anytime.
Kesho naye anarauka mahali. Naenda nini fulani hapo, sijui sasa ni naenda kuangalia job fulani hapo Westlands huko.
Function. Oh, ile ya West umefanikiwa ama bado?
Alinifaa kwenda leo but nilinini late, so ameniambia kuna meeting niende kesho. So kesho nitaenda nitaamkia huko by nitaenda
Si ukitoka tao njia ni hii tu, si ukitoka tao uta branch yetu hapa, si njia ni moja tu.
Nafaa kutoka tao alafu tena niende kwa mwingine pia ni wanguo Ruaka huku.
Eh.
So I think nikitoka tao nitapitia then ni drop kwa nyumba niende Ruaka.
Haina shida.
Kuna pia anataka mwenye anataka kunipea nini?
Alafu unaona hata mkirudiana na Cindy, kama mtarudiana usiache kazi. Sawa?
Kazi siwezi acha.
Kazi ufanye, usiache job this time round. Ufanye kazi usiache. Maana vile umehangaika. Kakumbuke vile umesimama kwa hiyo nyumba the whole day juzi. Tukiwa na kinauka hapo, kikwambia uketi kwa sink. Usijaribu
Baadaye nimeona umeona beri ukasema wa
na niko naombea lakini sitaki, niko naombea lakini ninakaa supu.
Ah, hadi ring light.
Kosto, utaniua.
Hadi imefika.
Wacha. Na hiyo ni new in market. Hebu mwanzo nione. Kwani wame
Yes, new in market. Hii ni new in market.
ni new in market. Mayo, hebu akisha tuone ama ifanyi wewe. Unajua unaweza tupima.
Kwanza hii ni remote. Hii ni remote. Kama una remote huwezi nini, you can't turn it on.
Aya, na usitutishie maisha pia.
Hii ni iko sawa. Sasa hii iko na hadi ya nini?
Pesa kidogo kidogo ushaanza kututishia.
Ah, nakwambia tu bila remote haifanyi.
Hiyo ni new in market.
Hiyo remote imeenda wapi? Hata sioni. Oh, ndo hii.
Hebu tuashie tuone. Na iko na
Ile enzi za Pilot, mnakumbuka? Kwanza hii kitu ni nani ali Pilot ndiye alikuwa akivaa. Mnakumbuka ama mkumbuki? Nine, I'm not doing it. Nikishamwaga unga nitakuja hapa kulia. Ii! Ii! Vile siku hizi napenda kulia. Hata leo asubuhi nililia. I'm so emotional. I'm very emotional. Nipatie Nyakwar. Sasa Nyakwar anaishi Kenya, gadget iko Germany. Hebu wacha ni charge ijae. Kuna nini? Sijui kwa nini. I don't know. Let me just charge it kama ita. Alafu Robin akikutana na hii gadget hapa surely. How will it look on me? Unajua saa hii niko na mtoto amekomaa, nafaa kumheshimu.
Naguza tu hivi.
Haya ni touch.
Eh, ni touch.
Sasa ukitudanganya bei ni kama pesa ngapi hivi? Na usianze kututishia maisha, pesa kidogo kidogo, usianze kututishia maisha. Tuambie vitu genuine hapa.
1500.
Ah, uongo, unadanganya. Na unadanganya.
Community. Wewe tabana. Orna kata lunch bwana. Sani asoto bwana onge kata tich. Ona kata mia beach yawa. Ma cha da machamu kata gimoro.
Wewe achana na community saa hii, tuko kwako Janabi. Tunauliza ring light pesa ngapi?
Sawa sawa, hold.
Lazima nitafute lunch. Lazima nitafute lunch Queen. Queen by this nitumie 500. Ah,
Queen anakuambia uachane na mimi. Huyo Queen anaweza kukuni Queen.
Hata nikwambie ni venye tu ako na CD unaweza mweka. Kumbuka community mimi niko single, wewe tulia. Huo ni queen unacheza na queen msupa wewe. Na unaona yaani, unajua pia mimi niko single.
uko soko. Wewe
Mimi nataka kwanza Janabi apate kazi. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu sana.
Yeah, so wacha kesho nifuatilie hiyo, lakini yule dem ni kama atanisaidia.
Ah, yule na huyo nani?
Yaani wote ni wasichana tu, wote ni wasichana tu, wanaume hata hawezi kakupea kazi.
Huyo nilikwambia usikuwe na wasiwasi. Pale ni sure bet. Huyo ni sure bet.
Na ile ni sure bet.
Ah, huyu naye ni sure bet.
Anakawa madoo, anakawa madoo.
Lakini usidanganywe na kasusu na zile wewe wasinisikie tukose kazi. We, hebu tuache. Mpaka dili ivane.
Eh, yawa. Wewe unataka kunichomea na wewe ni church girl.
Si tumesema tuache, we naye vipi?
Mimi sasa nimefunga tu mpaka mwezi mpaka
Na Janabi niko naombea. At least leo congratulations pia umetoa kofia. Mimi nilikuwa nakuhurumia mtoto wenyewe kutoka Januari mpaka Januari kofia kwa kichwa. Leo umejaribu.
Ah, napendanga tu kofia, napenda tu.
Hiyo kofia ni kama kuna venye, lakini sawa tu tunaelewa.
Tunaona kazi ya females, eh? Kazi ya wanawake.
Aki siwache kusema hivyo na maybe anatuwatch. Wewe unapenda kuvuruga. Wewe tulia.
By the way, wanawake wanakwanga na good heart, eh? Ukitaka kujua hata kwa contribution wanawake ndio wanasaidianga sana. Wanaume ni once once kama community.
Ah, community ni mzuri, wewe usiseme hivyo.
Unajua hii ring light imetoka abroad.
Yeah.
Hadi iko na ngoma. Mali ya kuweka USB.
Hii kitanda najua Costo ndiye amenunua. So wenye ambao mnachamba
Janabi.
Ah,
Costo mumwache. Atanunua nunua mpaka TV.
Janabi, hiyo namba yangu ya pili uliblocking ndio imekutumia pesa. Kumbe pesa inaweza ingia, lakini message nayo ingiangi na call. Eh? Hebu angalia, si pesa imeingia?
Sijaona. Oh, you've received. Oh, nimeona. Thank you so much, brother.
Ah, nimeshangaa kama pesa inaweza ingia, lakini message nikikutumia ingii.
Maybe ulikuwa unatongoza Sidi ndio maana ukablokiwa, pole.
Kuna mwenye
Community namjua ukizururaji.
wacha nikwambie, kuna mwenye alitumia kuna mwenye aliachia simu.
Eh? Sasa we Queen, hawa wanawake wote bado naenda tu kumtongoza Cindy jamani. Si unaona hapo imeandikwa community community what?
Ah, maybe kuna mbona ukablokiwa kwa akaunti yake mbona? Mimi naona
Unaona Queen,
Ah,
ukizururaji.
Queen, Queen.
alificha tu kama ajui.
Hawezi eh?
Nilikuwa nataka kublock mtu mwingine instead nikablock huyu. Sikujua.
Lakini M-Pesa inaingia.
Ndio nimesema wacha nijaribu kama pesa itaingia.
Mimi lakini nilikwambia uchenji jina yako ya community husband. Sasa ona mashida zenye unajiletea.
Wewe ushaona mwenye ako na hii jina hapa dunia mzima? Hakuna, ni mimi tu peke yangu.
Wewe ni bwana wa kila mtu.
Eh, hata huyu Queen ako hapa juu kama mimi ni bwana yake.
Eh, mimi nijikute mbona imezunguka yore mzima ikapita hivi sipati sitaki. Hata ni masturbate niko sawa. Mistaki.
Eh, Janabi.
Unanyonga.
Lakini mi napenda juu na drive.
Eh.
Unajua pia napenda mtu ambaye ana drive gari lake. Mi nitakutaka, nitaingia inbox. By then nitaanza kuwa na interest kutoka leo.
Community naye ako na do, ako ni mwenye anaendesha yake.
Yuko na do. Au alikuwa
Anaendesha.
Nilikuwa tu na hiyo nimekutumia peke yake.
ananitumia tumia nikaona kuna siku alienda nini amekuwa broki nikamwacha.
Hiyo tu ndio nilikuwa naye.
Sasa hii naona amerudi utajirini tena kuja tena. Naja by force, mi ndio niko kuanzia leo.
Nilikuwa tu na hiyo nimemtumia Janabi. Hiyo ndio nilikuwa naye, sina do.
Sitaki kujua utaenda kwa banki ukupe mkopo juu ya Queen Msupa. Sawa?
Nakwambia Queen Msupa anapelekwanga wallet na kunywa kwa bili yake. Na kunywa nini? Na kunywa Del Monte.
We naye utuachishe. Si mpenzi alisema unaweka nini Predator? Unaweka pombe pale ndani una shake shake. Yani lakini we ni mjeuri.
Si unajua huo ni content creator. Do you know the meaning of content creator?
Lakini hata sasa hivi nikikwambia ufanye V1 hiyo nyumba yako, obvious nitaona Predator. Obvious wewe unafaa upatiwe kazi na hao watu. Umekunywa zile juisi zao sana. Lakini ya muhimu uko na afya ya mwili, tunafurahia unajisukuma. Hiyo ndio furaha yangu na wale wengine pia. Haya, mwingine achukue maiki. Mimi mkiniachisha hapa nitaongea kama kameme.
Guys, hebu follow wenye wako kwa guest. Fuateni wenye wako kwa guest, guys. Make sure una connect na kila mtu mwenye ako kwa guest. Kama unataka kupanda unafuata kila mtu mwenye ako kwa box, eh? Kama ushafuata unaandika done. Make sure umefuata kila mtu, unaanza juu mpaka chini. Coastal Nyardadi, enda kwa community Queen, Queen, Queen wawili, the boss lady and Coastal, Coast Candy, Pastor. Fuata kila mtu, unaandika done kama umefuata. Bwacha nilete huo mwenye ameandika done. Apande, apande. King somebody panda.
Unajua Janabi, sasa
Poa sana.
nimekuwa away, eh? What has been happening?
Umekuwa wewe nikakufa na njaa.
Mimi nitawachapa.
Ah.
Ulichanga ya matunda kurudi ukapata.
Mi nikapata, yani what is happening surely?
Bosi, bosi ulipatiana za matunda, mtu akaambiwa kick out. Kahenya kahenya, enda kwako. Alifukuzwa.
Imagine, eh? Na tulikuwa tunampeleka mpaka OC, eh? Anarudi tunachanga ya matunda anaenda. Lakini you guys you'll get back. Heshima irudi tu.
Huyu ako na kwake, heshima itakuwa kama Janabi ako na kazi. Kama hana kazi, heshima haiwezi patikana.
Janabi usirudi.
So Janabi, tafuta tu hiyo kazi. Hmm?
Mnitafutie kazi guys, mnitafutie hata ya advertisement.
King.
Nitafutie ta kazi.
You guys, wacha tutafutie Janabi kazi. Janabi afanye kazi aweze kulipa rent, aweze kubuy chakula.
Yeah.
Enyewe hiyo ni ukweli. That's a very bright mind. Eh?
Yeah, sasa aweze tu kujisimamia but muongee chini ya maji wewe na bebi wako, kila kitu ikuwe sawa.
Saa hii naye anafaa
Meanwhile, sisi hapa tunatafuta kazi.
Acha ni focus na kazi.
Unaona saa hii boss lady.
Yeah.
Saa hii inafaa tu time. Wajipe tu time, Janabi aikue tu na time yake, relax vizuri, asettle mind yake.
Atafute kazi, si ata relax. Afanye tu kazi, ajipange.
Yeah.
Kila mtu tu ako kwa comment, Janabi focus, si sahi.
Baadaye acha ni focus, acha ni focus. Ama niko na bed supu. Thank you.
Janabi, hiyo bed ulipata aje? Mimi sijakuwa online.
Na sija launch, si you support us tu wenye wanani support. Kama mwenye ameletea ring light, kama mwenye amenibaia, kama unaona huyo kandi amenibaia nini mattress, huyo kandi mwenye ako juu. Yeah? Very Very good hearted friend.
That's so good. Yeah.
So far sijai launch and Sijai launch bado.
Those are people to keep. Hakuna kuilaunch, wacha hiyo mchezo.
Kia vitu zenye umeanza kuilaunch aje? For real?
Kuilaunch like unafaa kuilaunch.
Ai. Ai bosi.
Maki wewe Janabi. Janabi wewe.
Tumia sentensi tatu bosi, ukinieleza kulaunch inamaanisha nini? Ah, tumia sentensi tatu nieleze.
Nyumba na kitanda ijafunguliwa. Jameni.
Si mwenye nyumba namuona yuko ndani.
Wewe uelewi, shikanisha.
Eh,
Lazima ashikanishe. Mtuliza roho basi.
Ah, sikimbie.
Ama ule mwenye namsaidia kuheal, lazima kuwe na mwenye atamsaidia kuheal.
Lakini tulianza kupendana kitambo.
Huwezi heal peke yako.
Huyo ni sister yangu. Tunakuanga tu hivi. Tunakuanga tu hivi.
Bedhe Janabi na sister yako yuko wapi?
She's here in Nairobi and very safe.
Kwa Cindy ama kwa mwingine?
Cindy alishafungua jana. Sorry?
Alipata kazi ama bado?
Bado unataka kumpea?
Sahii mimi sina kazi, maybe tumtafutie kama ya kuadvertise, kama ya kuadvertise nywele hivyo.
Sawa, mtafutia ukipata.
Tukisikia kazi tunamuitia.
Janabi alikataa kuomba breakfast na lunch na supper. Kata. Yako kwa Evans.
Ati yako kwa
Kitu mnafaa kujua, my sister is safe, ako Nairobi, ako sawa, anapumua.
Saa tumekusikia. We are just concerned. Ati yuko kwa Evans. Ah ah. Hii comment section. Majua mingi. Bosi, hata nikwambie bosi.
Lakini Queen,
Ah?
Queen, unajua mimi Kenya napendea Janabi. Janabi ni survivor. Unaona kama ingekuwa ni mtu mwingine ama kijana mwingine yoyote.
Umesema hivyo King, nikakumbuka ni survivor juu.
Ngerudi home.
Angekuwa ashafanya maneno za ushenzi kabisa.
Alifukuzwa na mvua ya El Nino na akaenda na usiku na mvua, Janabi ya hilo. Oh. Na mvua ya El Nino hiyo siku. For real.
Tuko hapa Nairobi, we are here to stay, eh? Hata kama tutakuwa tunaishi kwa nyumba ya mabati, bora tuko Nairobi.
Hiyo siku na vile kulikuwa kumenyesha. Ulisema kufa mimi kufa dereva. Ulitembea duku duku mpaka Janabi ya hilo.
Na tumebaki na
Nasema kufa matanga kufa dereva.
Aki alifukuzwa na mvua. Sahii utapata akili kama kitu ingine. Sahii ni kumoto, ni kumoto.
Ah, saa hii in the next 5 months coming. Jamaa Janabi
Lakini wewe pia Janabi, inaonekana ukipata kazi, ukipata tu pesa ni kama utatuweka na amani. Mi kwanza, mimi ukijaribu kuniringia nakwambia nitakutumania madisi yao wakunyoroshe. Wewe inakaa ukipata pesa haya tutapumua.
Aje?
Ai, ati ni mwenye
Lazima Queen, lazima ujue Janabi pia, lazima ujue Janabi pia ni Mjaluo na sisi Wajaluo hatuwezi sahau kiburi zetu.
atakuwa akikaa na wallet ambayo inatumia remote. Kipata pesa ameziweka pale mia mia, yani anaenda kwa banki anapatiwa change ya mia mia.
Ah, si like nilikuwa I was just sharing new nini. Hiyo nilikuwa nataka kuonyesha teknolojia ya kisasa, si mambo na
Eh, ya kisasa, asante.
Umekataa kutuambia bei mbona? Sisi ni nani?
Janabi mwambie hata Janabi mwambie hata umetusaidia, hatukuwa tunajua ring light kama hiyo iko.
Lakini ni sukuu by the way, it's very smart.
ring light vizuri.
Lakini mimi sitaki pali kuna mtoto
Ukiwa na nini, ukiwa na USB iko na ngoma, inacheza ngoma ukiwa na USB.
5000.
Acha nifunge light.
Ah,
Eh, siko na
Lakini hii ni kama hii ni kama ya majuu. Hii ni hapa Kenya kweli?
simu yangu hata inazima yawa simu yangu.
nice.
Guys, simfollow wenye ako kwa guys yawa.
Lakini ni sukuu.
Niko tuna
Community, si unibaia kama hiyo, si unanitaka. Si unanitakanga, si unibaia kama hiyo. Community sasa hivi haezi unmute.
ni kama mute kabisa.
Nisikia pesa kwenye mfuko nasikia pesa.
Sawa, mimi saa hii sasa nataka pasta atuombee, pasta tuombee, nifunge.
Kwa nini siwezi unmute?
Na make sure mna follow community as band guys. Kama ni host kidogo. Pastor, hebu hapa alafu nijaribu kuhost watu wapate followers.
Haya, Pasta ombeshe basi. Na pia pasta ukumbuke pia Cindy, reduce pressure, reduce makasiriko, warudiane na Janabi. Thank you. Na pia mimi kama kwenye msupa uniombee nipate mume, niko single na sisichukue mtu wa wenyewe. Chapo mambo.
Kwani ile nyumba supu haina mtu? Ile nyumba supu haina mtu.
Nakwambia nyumba yangu rembo rembo ina mtu. Nilikwambia hapo huku hakuna. No one.
Don't worry, we are with you.
Queens niko hapa jameni.
Mimi niko single,
Queen.
Haya, wacha pastor aombe.
niombee.
Yawa. Mbona niende nikojoe.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa hii nafasi ambayo nimepewa. Sina mengi ya kuongea. Ombi langu ni kushukuru wale ambao mnazidi kusimama na ndugu yangu Janabi. Ni ndugu yangu, ni ndugu yangu na ni ndugu yetu sisi wote, na wale ambao mnaobeba mzigo wake kama mzigo wenu, wacha Mungu awabariki sana. Maana maandiko yanasema ya kwamba amebarikiwa anayesaidia mnyonge. Kwa hivyo ambaye unasaidia mnyonge, hata watu waseme yes, yes Janabi.
Okay. Ni ile kitu nataka niwaambie. Unajua wakati ambapo unasaidia mtu watu wa, yes, ninasema tu neno moja ndo niombe. Nasema wakati ambapo umesaidia mtu watu watasema mengi, lakini Mungu atakubariki. Wacha tuombe na tuombe. Najua watu wengi hawapendangi mahubiri, lakini wacha Mungu awabariki sana. Tuombe na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Baba, tuache mbele zako wakati na majira kama haya. Baba, ni asante maana umekuwa mwaminifu, ni asante maana umekuwa mtetezi. Baba, natamka baraka kwa watu ambao wako hapa, natamka amani kwenye kazi zao, natamka amani kwenye ndoa zao, mfalme wa ajabu. Baba, naomba ukaweze kuwabariki na wale ambao wanazidi kusoma na ndugu yangu. Baba, mahali ambapo wanatoa Jehova Nisi, usiache wakapungukiwe, bali ukazidi kuwabariki, uzidi kusikilia kazi zao, in the mighty name of Jesus. Baba, ni asante maana utazidi kutenda, na katika jina la Yesu tumeomba, na mtu wa Mungu na aseme amen. Kwa majina ni Pastor Dennis Otuke Moracha. Unaweza ni follow uchunge kwa church yetu ya online, na Mungu awabariki sana. May God bless you so much, my brother Janabi. May God bless you in Jesus name.
Okay. Haya guys, si tuonaneni ile community.
Yes.
Mimi nataka kuchomoka.
Sawa sawa, nene ma thanks.
Sasa Janabi, wewe jikaze kama mwanaume, tia bidii.
Boss lady bye. Coastal bye, Candy bye.
Okay, bye.
Sawa, bye.
Ciao.
Okay.
Queen.
Eh? Niambie.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.